Cha kuambia ni kila kitu ni matokeo. Shika kwa kila kitu kwa jinsi utakavyokiona. Usichukue kwa mazoea. Mpira si mazoea. Mpira kinachocheza mpira ni miguu. Kwa hiyo wale ambao watawahi ndo wanafunga. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo.
Na mpenzi mtazamaji, upo na U.S.A Habari TV na mimi ni Abra, nyuma ya kamera Marox. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Kama kawa.
Kwa jina wanakuita nani?
Ya, kwa jina naitwa Yarzo, ukipenda unaitwa Kiza, yote ni majina yangu.
Asante sana. Na tuna changamoto fulani ambazo zimetokea kwenye mpira tukiangalia Hodari na timu iliyopo RA. Unaweza kipi cha kuambia mashabiki na watazamaji?
Ya, cha kuambia ni hichi kwanza, mpira ulikuwa ni mzuri na kati ya mipira ambayo inachezeka hapa kambini na ule lazima uweke, maana ulikuwa ni mpira wa kuigwa wenzetu, watu ambao wanatutazama au watu ambao walitazama wachezaji wa mpira. Ya, wanatakiwa waige kidogo, maana ulikuwa ni mpira mzuri, japokuwa matokeo ndo kama yale yalioonekana.
Na mpaka imefikia hatua ya watu kufika penalty, yani ilikuwa ni uzembe wa kocha au wachezaji, beki au makipa?
Amna, hakuwa uzembe wa mtu yoyote yule, japokuwa kuna swata swata ile sijui unapiga unaswata 1 2 3, maana kwa upande wa RA kuna goli karibuni 2 au 3 hivi zilikuwa za tuseme hata na mkono hata kiziwi hana uwezo wa kufunga, lakini ilikuja kutokea wakashindwa. Ni matokeo ya mpira. Ya, huwezi ukaanza kuweka vitu vingine tofauti na matokeo yalivyotokea.
Kwa kulingana na hayo matokeo tunaweza tukasema ni upungufu wa mazoezi au ni upungufu wa wachezaji kuwa na ujuzi wa mpira.
Ya, ambacho kilitokea kwanza ni kile kujiaminisha, mazoea. Tunacheza na wao waga tunawafunga, kwa hiyo tutawafunga tu, ndo kilisababisha vile. Na ndugu zetu Hodari walikuwa na mpira mzuri na walikuwa na nia kweli ya kufunga, sema tu ni ile kutokufika muda mwafaka kwenye mpira na kutokupata nafasi ya kufunga kama walivyopata R1.
Okay, asante sana kwa notification zako. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia brother anavyojielezea ni kuhusiana na mazoea ya mpira na wachezaji, yani kuzoea kitu fulani kwamba washazoea kupiga na watapiga tu. Na vipi kuhusiana na makocha, labda unaweza ukawaambia nini makocha na kuhusiana na usajili, labda kipi ambacho unaweza ukaendelea kudadavua?
Ya, kutokana na kusajili ni kitu kukaza na ni kukaza timu. So kusajili, ukitaka kusajili kitu mpaka uone nini mapungufu ndani ya timu. Na R1 iko poa, siwezi nikasema haiko poa. Iko poa kutokana na mpira wao, lakini kuna viungo wa R1 da ni kama wanacheza 9 tu. Wanacheza wanacheza 9. So hawajaenea 10. Kuna viungo, kuna kiungo fulani akichezi kama namba inavyoongea. So siwezi nikasema, maana kila mtu ana jinsi anavyoangalia mpira, ana muonekano ambao sio muonekano, ana mtazamo wake ya.
Mtazamo wako.
Ana mtazamo wake anavyotazama mpira na anavyoangalia wachezaji. Lakini ukiwa ni mfuatiliaji wa mpira lazima uangalie wachezaji wanachezaje na kila mtu kwa namba yake anamwangalia mwenzake vipi, kwa sababu mpira ni kitu cha watu wengi, kiwe ni kitu kimoja. So ukiwa unapenda wewe tu, da mwanangu utachekwa.
Kwa hapo nataka kutuambia beki, kaba au mbele, wapi ambao kulikuwa kuna tatizo zaidi mpaka mipira ikawa kama kuna ukakasi fulani hivi?
Ukakasi ulikuwa ni mbele
Ukakasi ulikuwa sana mbele.
mbele ya R1 mbele, da hamna
Yaani R1 tunasema mbele kama kumetatizwa tatizwa fulani hivi.
ya, umekatizwa, maana hawajapata mfungaji, R1 hajapata, na wale zile winga haziangaliani sana ya, kila mtu anataka awe na jina nifunge. Kwa hiyo mkiwa hivyo hamtofika sehemu yoyote, lakini walijitahidi na walifanya vitu vizuri Maana goli zote ambazo zilishindwa kuingia pale ilikuwa ni wachezaji wenyewe ndo walishindwa, lakini mbele yao waangalie vizuri, bado wana cha kuambia makocha ni kwamba wakaze sana zoezi na wajitume. So kama mnajitegemea kitu fulani ndo mseme kweti ya, tutafunga tutafunga. Hapana, zoezi ni kitu muhimu, na kuambia wale winga wajue jinsi gani ya kudhibiti mpira, maana wanaoteseka sana ni huku nyuma. Umeona, wao ni wanapewa tu, lakini waangalie jinsi gani watakaowatengeneza watu wa mbeleni kule wa winga.
Asante sana. Na kuna baadhi ya mashabiki wanasema tunapopiga mazoezi tunajichosha, tunachosha timu zetu kuingia kwenye mapambano. Hiyo nao unaichukuliaje nayo?
Ya, wakisema hivyo ni ujinga. Ya, ni ujinga sana, maana zoezi ndo mpira. Ya, zoezi ndo mpira. Kama huna zoezi mwanangu, huwezi ukacheza.
Kama una zoezi huwezi ukacheza.
Ya, hauna zoezi huwezi utacheza nini ambacho hujakipigia zoezi?
Na ikitokea mimi leo napiga zoezi la kutosha lakini ndo najichosha mwili wangu, ndo kuna mashabiki wanachosema hicho.
Hujichoshi, maana unajipa zoezi ya kile kitu ambacho utafanya. Ya.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kaka yetu anazidi kudadavua kuhusiana na mpira wa jana na matokeo ya jana. Na vipi kuhusiana na mpira ujao, kwa sababu hapa tunasikia kwamba kuna maandalizi ya mpira na ni kipindi gani ambacho mnaenda kucheza tena?
Ya, kipindi ambacho kinaenda kucheza kwanza ni final. Final ya timu mbili ya zone moja, zone ya sita. Ya, na ni mpira ambao hautabiriki. Unaweza ukautabiri kwa sababu R1 ilipotoka imetoka vizuri, lakini Bito ilivyotoka da inasikitisha, lakini ndo hivyo hivyo ndo mpira ulivyo. Lakini hapa ninachoona mimi sina cha kuongea hapo wa kufunga kabisa, kwa atakayefunga mwenzake da sijaona. Sijaona.
Okay, na ikitokea leo Sportbet imeingia kambini ubeti final, mkeka wako unaweza kuangukia wapi?
Mkeka wangu naweka jiji mwanangu.
Unaweka jiji.
Yeah.
Jiji na mkoa, kuna watu ambao hatuna uzoefu wa kubeti jiji, unaweza ukatutafsiriaje labda?
Yeah, jiji ni atakayefunga wa kwangu.
I say hapo ukisema atakayefunga wa kwako unamaanisha kuna ushabiki maandazi kwa sababu ni zoni moja au vipi?
So shabiki mandazi, naangalia mpira ulivyo. Yeah, maana ukija ukiangalia R1.
Yeah.
R1 ina mpira mzuri. Bito pia ina mpira mzuri, lakini ukija ukiangalia kwa upande mwingine ndo hii Bito haijawahi kuchukua kombe hata hii.
Hata moja.
Kwa hiyo kwanza watakuja na nia na uhakika ya kuchukua,
Yaani unataka kusema kuambia watazamaji kwamba timu ambayo mnaenda kushindana nayo itakuja na nguvu na kasi ya kupambana nanyi,
ya kupambana kabisa, wanapambana kwa moyo mmoja wachukue, maana so kila timu ambayo inafika kwenye eneo hili ya maana kila timu inajiandaa na ipo ngangari, lakini ukija kuangalia kwa Bito, Bito iko poa. Ya, iko poa kivile vile, maana inakutana na timu zile ambazo ni za kawaida, lakini sasa R1 nayo inakutana na timu kubwa. Ya, lakini ukija ukiangalia sasa Bito imetoka kupiga nani SD na timu kubwa, SD imetoka kupiga Bilombe.
na ni timu kubwa.
Sasa hapo ukija ukiangalia hapo hivyo R1 na Bito kuna mpira mwana.
Kwa hiyo hapo unataka kutuambia hapo ni sawasawa na ile story ya Kobe asivue gamba,
Ya, ni kama hivyo mwana.
kwa sababu akivua gamba kuna kitakachomkuta.
Ndio kwa mazoea.
Tusicheze kwa mazoea. Na una kipi cha kuambia wapenzi watazamaji kuhusiana na changamoto za mpira na final inayokuja? Kipi cha kuambia zaidi?
Cha kuambia ni kila kitu ni matokeo. Shika kwa kila kitu kwa jinsi utakavyokiona. Usichukue kwa mazoea. Mpira si mazoea. Mpira kinachocheza mpira ni miguu. Kwa hiyo wale ambao watawahi ndo wanafunga. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa jina gani?
Jeni.
Jeni ni shabiki wa R1.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na matokeo ya jana uliyaonaje?
Nimeona poa tu.
Okay, na ulikuwa na utabiri wa kushinda au ulikuwa kwenye katikati ya mabano?
Mimi nilikuwa na tegemeo la kushinda, ushindi ni lazima.
Kwa sababu ulikuwa unaamini mtashinda.
Ndio.
Na kipi kilichokufanya uamini kwamba mtashinda wewe kama wewe?
Kwa sababu mimi naamini majwere wetu.
Wewe unachoamini wachezaji wenu huwa hawashindwi.
Ndio.
Na kingine, vipi ingetokea wameshindwa, ungeendelea kuwaamini au ingekuwa mwisho wa kuwaamini?
Ningeendelea kuwaamini.
Kwa hiyo tunataka kusema wewe sio shabiki maandazi.
Amna.
Na vipi kuhusiana na mechi inayokuja, wewe umeiandaaje na umeiangaliaje?
Hiyo mechi hiyo nimeandaa bomba sana.
Na ikitokea leo timu yako imechukua ushindi, wewe unaweza ukawazawadia zawadi gani wewe kama wewe?
Mi bado sijajua zawadi ambayo nitawazawadia, ila zawadi ipo.
Ila zawadi ipo.
Ndio.
Sasa umejuaje ipo na bado hujajua zawadi utakayowazawadia?
Nasubiri tu hiyo siku watu wataiona.
Hiyo siku ndo watu wataiona zawadi uliyowazawadia.
Ndio.
Asante sana. Na vipi ikitokea sasa mkaanguka?
Sidhani kama tunaweza tukaanguka, lakini teza nikalia.
Unaweza ukalia.
Ndio.
Na hiyo zawadi unaweza ukafanyeje labda wewe kama wewe?
Naiairisha hiyo zawadi.
Unaweza ukaiahirisha? Hauwezi ukaifanya kuwapa zawadi kwa sababu ya walikotoka huku labda?
Naweza kuwapa kwa sababu tu ya hiyo basi.
Hivyo tu.
Ndio.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, tuko na dada Jeni hapa, shabiki wa RA. Naam, vipi cha kuambia makocha labda kuwapa pongezi, kwa sababu labda unaweza ukashindwa kuwasogelea kwa sasa hivi, ila wape pongezi inaweza ikawafikia.
Hapana, mimi nawashukuru sana. Wanajua kazi sana makocha wetu.
Kwa hiyo nataka kusema mpaka R1 ilipofikia ni kwa sababu ya makocha na sio wachezaji.
Makocha na wachezaji.
Ni makocha na wachezaji.
Ndio.
Sawa, wape neno moja mashabiki wenzako.
Nawapenda sana mashabiki wenzangu na wazidi kuaminia timu ya R1 Sport.
Asante sana. Wape neno moja tena watazamaji wetu.
Nawapenda sana watazamaji wetu na wazidi tu kuvuma hivyo hivyo.
Naam, watazamaji wetu unaweza kuwaambia wasisahau kusubscribe channel yetu ya U.S.A Habari TV.
Sitaweza kurudilia.
Hautaweza kurudilia. Okay, jaribu kusema usikose kusubscribe. Haya, jaribu kurudilia, usikose kusubscribe.
Usikose kusubscribe.
Asante sana. Sawa wapenzi watazamaji, hii hapa ni U.S.A Habari TV. Naitwa Abra, nyuma kamera ni Marox. Ciao.